Ni bunduki zilizopatikana kutoka kwa raia wanaoishi katika kaunti ndogo ya Tiaty, kaunti ya Baringo, kwenye operesheni ya maafisa wa polisi katika kaunti hiyo ambayo imekumbwa na matatizo ya usalama kwa muda mrefu. Bunduki ambazo zimetumika na wezi wa mifugo kutatiza amani na usalama na ambazo wenyewe walizisalimisha kwa maafisa wa polisi.
We have managed to arrest some 4 notorious suspects who are with the CID being interrogated. When we make that breakthrough, I think the issue of banditry in Baringo North and South will reduce drastically.
Kwa mujibu wa kamishna wa kaunti ya Baringo Henry Wafula, hali ya usalama katika kaunti hiyo imechukuliwa kwa mzaha na wanasiasa ambao kila mara wamekuwa wakielekeza kidole cha lawama kwa idara ya usalama wakidai kuwa hawawajibiki vilivyo.
Yeyote atakayeingiza mambo ya siasa kwa mambo ya usalama Baringo hii, uwe nani, I don't care, tutakuchukulia hatua mara moja, na uje utuambie what you know that you don't know for the last 2 and so years we've been here, because utakuwa umetusaidia.
Operesheni hiyo imekuwa ikiendelea kwa muda wa miezi kadhaa baada ya wizi wa mifugo kuripotiwa katika miezi ya Machi na Aprili mwaka huu.
Anybody who has a case maybe bending of any banditry issue, we have suspects here. If they made any reports to police, let them come and identify these culprits.
Huku raia wakipewa nafasi ya kusalimisha bunduki zao, idara ya usalama katika kaunti hiyo inasema kuwa itakuwa ikizuru makazi ya washukiwa ambayo majina yao yametajwa na wanakijiji ili kuhakikisha kuwa sheria imefuatwa na hivyo kuimarisha usalama katika kaunti ya Baringo. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.